Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vile vile ni wasaidizi wako. Ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, Marekani, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia, unaweza kuwasiliana kupitia namba zako chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na usaidizi. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka pamekuwa kuna movement kadhaa za kisiasa ambazo zinahusisha masuala ya biashara, lakini vile vile inahusisha baadhi ya movement za kistratejia ambazo zinahusisha vile vile na masuala ya kijeshi, na hasa nazungumzia eneo la Umoja wa Ulaya au eneo la Ulaya kiujumla. Rais Donald Trump kwa sasa yuko katika nchi ya Uingereza na actually yupo katika kama ni ziara binafsi tuseme, lakini imehusisha mikutano kadhaa ikiwemo kukutana na waziri mkuu wa nchi ya Uingereza Keir Starmer, ukiachilia mbali siku za nyuma kidogo alipokutana na Ursula von der Leyen. Na kikubwa zaidi ambacho kinazunguka ni makubaliano ya kibiashara ambayo yamekuwa yanagumzo kiasi fulani, kwa kuzingatia kwamba nchi za Umoja wa Ulaya zimeingia katika makubaliano ya kibiashara na nchi ya Marekani. Makubaliano ambayo tunaona kwamba lengo lake kubwa hasa ni kujaribu kutatua tatizo ambalo kiuchumi tunaliita ni trade deficit. Nikisema trade deficit, maana yake hutokea kipindi ambacho nchi fulani inakuwa yenyewe inanunua zaidi bidhaa kutoka katika nchi nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yenyewe inakuwa ni mnunuzi mkubwa wa bidhaa kuliko vile yenyewe inavyokuwa inauza. Nchi ya Marekani kwa muda mrefu imekuwa na trade deficit, imekuwa na tatizo la kununua bidhaa nyingi kutoka katika nchi za Ulaya kuliko yenyewe inavyouza bidhaa katika nchi za Ulaya. Bali katika upande wa huduma, nchi ya Marekani imekuwa inafanya vizuri zaidi katika nchi za Ulaya kuliko nchi za Ulaya zinazofanya vizuri zaidi katika nchi ya Marekani. Na nikisema huduma, maana yake ni kama program za kiteknolojia, kwa mfano kama hizi artificial intelligence na mfano wake. Marekani imekuwa ina uwezo mzuri wa kutengeneza na kuziuzia nchi za Ulaya. Rais Donald Trump anachoonekana kwamba anachofocus ni kujaribu kuondoa tatizo hilo, kwamba lazima ifikie tuwe tuna balance of trade, tuwe tuna level sawa katika upande wa uuzaji na ununuaji, pamoja na kwamba kuna mambo mengi ambayo inawezekana yakasababisha matatizo kama hayo, kwamba upande mmoja ukawa unanunua zaidi kuliko upande mwingine. Kwanza ni katika upande kama gharama za uzalishaji. Inawezekana nchi za Ulaya kwenye upande wa uzalishaji wanazalisha katika gharama ambazo ni nafuu kiasi ambacho inaruhusu kuuza sana katika nchi ya Marekani upande wa bidhaa, lakini vile vile sera ya kodi ya nchi ya Marekani ilikuwa bado inaziruhusu nchi nyingi za Ulaya ziweze kuuza zaidi katika nchi ya Marekani kuliko Marekani yenyewe inavyopata favor katika nchi za Umoja wa Ulaya. Na ndio maana sasa hivi inaonekana kwamba katika kile walichokubaliana ni kwamba nchi ya Marekani ilikusudia mwanzo kuweka kodi ya takriban 30% katika kila bidhaa au katika bidhaa nyingi ambazo kutoka katika nchi za Umoja wa Ulaya kuingia katika nchi ya Marekani, lakini katika kile ambacho wamekubaliana kwa sasa ni kwamba kodi itapungua kwa takriban 15%. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya biashara nyingine au bidhaa zingine wamekubaliana kwamba patakuwa hakuna kodi baina yao, lakini kitendo cha Marekani kukubali kushusha kodi au kushusha ushuru wa bidhaa ambao inatoka Umoja wa Ulaya kuingia katika nchi ya Marekani, hili linaambatana na gharama kubwa ambayo nchi za Umoja wa Ulaya zimekubali kuibeba kwa Marekani, na ndio maana kana Marekani imekubali kushusha hiyo ushuru kutoka 30% kwenda mpaka katika 15%. Na tunajaribu kutazama mzigo ambao nchi za Ulaya zimekubali kuubeba na madhara makubwa ambayo nchi za Ulaya inawezekana zikakumbana nayo katika siku za mbeleni, na hususa Marekani itakapoamua kujiweka mbali na harakati hasa ambazo zinaelekea katika nchi ya Ukraine, kwa sababu mpaka sasa hivi Marekani, program ya Ukraine maanake ni program ya Marekani, ni program ambayo ilitengenezwa na kina Victoria Nuland, mmoja katika mwanamama aliyokuwa na ushawishi mkubwa katika sera za kisiasa za Marekani, pamoja na kwamba aliondoka katika nafasi yake kipindi cha rais mwanzoni mwa mwaka 2024 kipindi cha Rais Joe Biden, lakini kutoka kwake maanake kuliashiria moja kwa moja kwamba programu hii ambayo ilikuwa au structure hii.
Muundo huu alikuwa ameutengeneza wa kuitumia Ukraine kuidhoofisha nchi ya Urusi, maana yake ilikuwa inaonekana kabisa kwamba inawezekana usiwe na matumaini mazuri huko mbeleni. Kwa hiyo program hii ya Ukraine actually ni program ya Marekani na ni program ya muda mrefu, kwa sababu Marekani alikuwa ameamua kutumia sera ya kuitanua zaidi NATO kufika katika mipaka ya nchi ya Urusi kama ni sehemu ya kuja kuisambaratisha nchi ya Urusi. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, sera ya pili ilikuwa ni kutumia Ukraine kama ni mtego wa kuweza kuidhoofisha nchi ya Urusi, na ndio architecture wa michoro hiyo, maana yake ilikuwa ni kina Victoria Nuland. Sasa shida kubwa inakuja ni kwamba aliye engineer mchoro huu kwa sasa amekuwa kama hataki yeye kuendelea na hiyo mission, na wakati ameshawaingiza watu wengine katika hiyo mission. Maana nchi za Ulaya zimeingia katika mission ya Ukraine, wakati huo Marekani anachokifanya ni kama kutaka kujiweka mbali na mission hiyo. Tatizo linalokuja ni kwamba nchi za Umoja wa Ulaya hazina uwezo wa kuweza kuisupport Ukraine kupigana na nchi ya Urusi. Hiyo pointi ya kwanza. Lakini hata kuwepo kwa Marekani, shida inakuwa ni moja, kwamba upande wa manpower, upande wa wapiganaji katika nchi ya Ukraine kwa sasa umepungua kwa kiwango kikubwa, na unaweza ukaona katika upande wa mabadilishano wa wapiganaji ambao wamekufa au wanajeshi ambao wamekufa katika vita. Mara ya mwisho mwezi Juni, nchi ya Ukraine ilitoa maiti 78 za Warusi, lakini Urusi ilitoa maiti takriban 6,000. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Ukraine wanakufa wengi zaidi kuliko Warusi. Na sasa hivi inaonekana Urusi imekubali kutoa maiti takriban 3,000. Hatujui Ukraine watatoa idadi ya watu wangapi. Kwa hiyo support yote inayokwenda katika nchi ya Ukraine, shida kubwa inakuja pia ni katika upande wa manpower. Lakini kuwepo kwa nchi ya Marekani, maana yake kwa upande mmoja mwingine ni nchi ambayo inaweza ikapusha hata katika upande wa makubaliano ya amani kwa lengo la kuficha aibu ambayo inaweza ikaikumba nchi za Ulaya au ikaikumba nchi ya Marekani. Na hii tumekuwa tukikariri mara nyingi. Siku itakapokuwa declared au itakapotangazwa kwamba Ukraine imeshindwa sasa officially na nchi ya Urusi, na kama Warusi walivyokuwa wanakariri katika vikao vinavyoendelea huko Istanbul, wamekuwa wakizungumza kuwaambia wa Ukraine, msipotaka tukubaliane hivi sasa, maana yake tutakapowashinda moja kwa moja mtalazimika kukubaliana na sera za mtu aliyeshindwa katika vita. Kwa maana yake vitu vingi sana Ukraine watakuja kuvipoteza. Sasa shida ya Ukraine kushindwa moja kwa moja na nchi ya Urusi ni kwamba kutapelekea tafsiri ya Marekani kama protector, tafsiri ya Marekani kama mlinzi wa nchi za Umoja wa Ulaya itapotea, itaanguka. Itaanguka kuzingatia kwamba katika mission hii moja katika nchi ambazo zilikuwa ziko forefront, ziko mbele kabisa, ilikuwa ni nchi ya Marekani. Na ndio maana kimahesabu inaonekana Marekani wakati mwingine kama inakuwa haina msimamo wa moja kwa moja kulingana na program inaendelea katika nchi ya Ukraine, kwamba kuna uwezekano mkubwa siku itakapotangaza Ukraine imeshindwa, maana yake ni kwamba nchi za Ulaya zitapata athari kubwa, na Marekani vile vile dunia itaona kwamba kumbe ukikaa na Mrusi inawezekana ukawa ni sehemu salama kuliko kukaa na Marekani, kwa sababu Marekani maana yake hawezi kukulinda. Ndio tafsiri ambayo nchi za Umoja wa Ulaya zimekuwa zikipambana kuhakikisha kwamba zinazuia isije ikatokea situation ya namna hiyo. Kwa hiyo nchi program hii ya Ukraine maana yake ni program ya Marekani. Lakini kinachoonekana sasa hivi Marekani program ile ameipa mzigo nchi za Ulaya, na tunaweza tukaona katika matukio kadhaa. Tukio la kwanza ni katika upande wa silaha. Marekani ilikataa kuwa na program ya kupeleka tena silaha katika nchi ya Ukraine. Badala yake nchi za NATO ambazo ziko katika Umoja wa Ulaya zilichokifanya ni kuiomba Marekani kwamba Marekani, wewe kama hutaki kupeleka silaha Ukraine, sisi tutanunua silaha. Tukishanunua sisi silaha tutaipeleka katika nchi ya Ukraine. Silaha tutakazonunua sisi tuzipeleka katika nchi ya Ukraine. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wanachojaribu kukifanya ni kuendelea kuiplace Marekani isijiweke mbali, kwa sababu ina maana gharama ya vita ya Ukraine itabebwa na nchi za NATO zinazopatikana katika Umoja wa Ulaya. Maana yake ni kwamba Marekani yenyewe haitahusika na gharama ya namna yote, yenyewe itaendelea kufanya biashara. Lakini architecture wa mchoro wote wa kuitumia Ukraine kuisambaratisha Urusi au kuidhoofisha Urusi ni Marekani. Kwa hiyo Marekani amesababisha tatizo, alafu mwisho wa siku yeye amekaa mbali na hilo tatizo. Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili, katika makubaliano haya ya biashara ya asilimia 15, wameamua kupunguza ushuru wa bidhaa kutoka asilimia 30 kuja kwenye asilimia 15. Nchi za Ulaya zimekubali kufanya hivyo, lakini zimekubali kuingia katika makubaliano ambayo yana athari zaidi katika viwanda vya uzalishaji pale katika Umoja wa Ulaya. Kivipi? Nchi za Umoja wa Ulaya zimekubali kununua mafuta kununua gesi na nishati zingine kutoka katika nchi ya kama mafuta ya nyuklia kutoka katika nchi ya Marekani. Bidhaa hizi tatu ni bidhaa ambazo wangeweza kuzipata Urusi kwa bei rahisi sana, lakini wanalazimika wanunue katika nchi ya Marekani, kitu ambacho kitapelekea uzalishaji katika viwanda katika nchi za Umoja wa Ulaya utapanda kwa kiwango kikubwa, kitu ambacho kinaweza kapelekea madhara ya moja kwa moja kwa raia wa kawaida, kitu ambacho kinaweza kapelekea vile vile hata uchumi wa nchi za Ulaya ukasheki kwa kiwango fulani, pamoja na kwamba makubaliano husika ni makubaliano ya takriban miaka 3. Ina maana mpaka kufikia mwisho wa urais Donald Trump kuna uwezekano mkubwa makubaliano haya yakawa reviewed again, yakatazamwa tena kwa namna nyingine. Lakini jambo lingine ambalo tunaitazama katika upande huu ambao wamekubaliana 15% ya bidhaa kutoka katika nchi za Umoja wa Ulaya kuingia katika nchi ya Marekani kwamba ziwekewe ushuru wa 15%. Lakini si kwamba nchi za Umoja wa Ulaya peke yake ndio zinapata faida Marekani. Marekani vivyo anapata faida katika nchi za Umoja wa Ulaya, especially kwa kutumia katika upande wa huduma. Yani manake nchi za Umoja wa Ulaya zinapata faida zinapopeleka bidhaa, magari, semiconductor product na vitu kama hivyo kupeleka katika nchi za nchi ya Marekani. Nchi za Ulaya zinapata faida zaidi. Lakini katika upande wa huduma, program kama hizi artificial intelligence na mfano wake, maana yake ni kwamba Marekani inapata faida zaidi katika nchi za Umoja wa Ulaya. Maana yake nchi za Umoja wa Ulaya zinategemea zaidi katika upande wa huduma kama za teknolojia zaidi kutoka katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo maana kubalance biashara ilitakiwa wakati wanadiscuss kuhusiana na bidhaa zinazotoka Ulaya kwenda katika nchi ya Marekani kwamba ushuru uwekwe wa 15%, waitakiwa vile vile wazungumze kuhusiana na huduma ambazo Marekani naye anaziuza katika nchi za Umoja wa Ulaya. Lakini hilo halijafanyika. Limefanyika katika upande wa bidhaa. Lengo ni kwamba kumplease Marekani. Pamoja na kwamba kiuchumi Rais Donald Trump au Marekani wanajaribu kutatua tatizo ambalo huwa linaitwa trade deficit. Pamoja na kwamba hili linawezekana pia likawa lina madhara kwa upande mmoja au mwingine iwapo gharama, ukiachilia mbali hii ya mafuta ambayo inaonekana kwamba bidhaa zitapanda, lakini vile vile ushuru wa Marekani, ina maana bidhaa za Ulaya zitauzwa kwa bei ghali katika nchi ya Marekani, jambo ambalo iwapo Marekani wataweza kufanya uzalishaji wao wa ndani litaua kabisa hii biashara, au iwapo Marekani wataona kuna soko lingine la kupata bidhaa kama hizi zinazopatikana Ulaya kwa bei rahisi, maanake vile vile kwa upande mmoja mwingine itaathiri sehemu ya biashara katika nchi za Ulaya. Pamoja na kwamba movement hii kwa namna tunavyoiona ni kwamba Marekani sasa ameamua apite mbele kutengeneza confidence kwa wale waliomshawishi kwa makubaliano ya kibiashara, kwa sababu Marekani ameshakuwa na uhakika wa kupata pesa kupitia mafuta au kupitia nishati ambayo inaonekana kwamba Umoja wa Ulaya wameahidi kwamba watafanya naye biashara ya takriban dola bilioni 750 ambayo ni pesa nyingi sana. Lakini vile vile wameahidi kufanya uwekezaji ndani ya nchi ya Marekani wa takriban dola bilioni 600. Pamoja katika sehemu ya uwekezaji inatupa shaka kidogo, kwa sababu matarajio si nchi ndio zitazowekeza Marekani, bali ni makampuni binafsi ndiyo yanaweza kuwekeza Marekani. Sasa kampuni binafsi ili iweze kuwekeza Marekani, maana yake lazima itazame faida na hasara, au itazame maslahi ya kuwekeza Marekani. Maana yake wasipoona hivyo, inawezekana huo uwekezaji usiwepo, na ndio maana inaonekana kwamba makubaliano ya kuwekeza dola bilioni 600 ndani ya nchi ya Marekani inawezekana kwamba yasiwe na uhakika zaidi, kwa sababu hakuna maandishi yote ambayo yamegarantii kwamba lazima iwekezwe dola bilioni 600 moja, kwamba ni sehemu ya mazungumzo ambayo yamepita ya makubaliano baina ya Marekani pamoja na nchi za Umoja wa Ulaya. Kwa hivyo katika spectrum kubwa unaweza ukaona kwamba ukiachilia haya kuna swala pia la silaha, kwamba nchi za Umoja wa Ulaya ambazo ni memba wa NATO wamekuwa wakilazimishwa na Marekani waongeze bajeti katika masuala ya kiusalama au masuala ya kiulinzi, kwa maana ya kwamba kila nchi ihakikishe kwamba inaweka 5% ya pato ghafi, maana yake 5% ya GDP, Gross Domestic Product, lile pato ghafi ambalo linakusanywa katika nchi, basi 5% liende katika upande wa masuala ya kiusalama. Kitendo cha kusema kwamba 5% ya pato ghafi liende katika masuala ya kiusalama, hili lina tafsiri kubwa. Tafsiri ya kwanza ni kwamba kuna baadhi ya huduma za kijamii itabidi zipunguzwe au zipuuzwe kwa ajili ya kuimarisha swala la ulinzi. Ulinzi ambao kiuhalisia haukuwa na umuhimu wa kiwango hicho, isipokuwa imetengenezwa dhana ya kwamba Urusi anazitisha nchi za NATO ambazo zinapatikana katika Umoja wa Ulaya kama vile alivyoivamia nchi ya Ukraine. Na ukiangalia kwamba Nchi za Ulaya ndio zimepremeditate situation, ndio zimeitengeneza situation inayoendelea katika nchi ya Ukraine, na kisha baada ya hapo wao ndio wamekuwa wakilalamika kwamba tena wanatishwa na nchi ya Urusi. Kwa hiyo sasa ukiachilia mbali huduma za kijamii, kuna zingine ambazo zitakazozorota, lakini issue nyingine inakuja unapoongeza swala la kiusalama au unapoongeza budget katika masuala ya kiusalama, anayepata faida ni Marekani, kwa sababu nchi za NATO ambazo ni memba vile vile wa Umoja wa Ulaya, silaha zao nyingi wananunua kutoka katika nchi ya Marekani. Kama ilivyo katika mpango huu kwamba wa kuendelea kuisapoti Ukraine kwa nchi za Umoja wa Ulaya kununua silaha kutoka Marekani. Ndio kwa mfano huo huo kila nchi yenye kuongeza budget katika upande wa masuala ya kiulinzi, maana yake italazimika inunue silaha kutoka katika nchi ya Marekani. Na ndio maana hivi recently, hivi karibuni, Marekani pia imeweka pressure zaidi katika nchi za Baltic, maana yake nchi kama za Lithuania au Latvia zimetiliwa pressure zaidi, maana yake kuhakikisha kwamba zinaongeza bajeti ya masuala ya kiulinzi, na mwisho wa siku maana yake itakuwa ndio ni faida ya nchi ya Marekani. Kwa hiyo Marekani maana yake atapata faida katika upande wa ushuru, atapata faida katika upande wa nishati, atapata faida katika upande wa silaha ambazo anaziuza. Na ndio maana baada ya kupata uhakika wa haya yote, Rais Donald Trump akazungumza kwamba tunaipa Urusi takriban siku 10 au siku 15, jambo ambalo Dmitry Medvedev ambaye ni msaidizi wa Rais Vladimir Putin katika lile baraza la usalama la nchi ya Urusi amezungumza kuwaambia Marekani na hasa kumwambia Lindsey Graham ambaye ni mmoja katika wanasiasa wa Marekani ambaye amekuwa akisupport sana nchi ya Ukraine, kumwambia kwamba Urusi sio Iran au sio Israel. Mnapotumia sera hiyo ya kuwa kila siku mnaweka ultimatum kwamba siku 50, siku ngapi, siku ngapi, maana yake mnafanya declaration of war, mnatangaza vita na sisi tutachukua hatua kama vile inavyotakiwa kuchukuliwa. Na ukiachilia mbali movement hizi ambazo zinahusiana na biashara na mipango au mikakati kama hii, lakini vile vile tunaona kwamba Marekani wanajaribu tena kutuma signal kwa Urusi kwamba tuko serious kuliko vile mnavyofikiria. Na hii inatokana na tumeona kwamba ndege ya C-17 ambayo actually imetoka kule katika bezi ya ambayo inakusanya baadhi ya silaha za nyuklia kule New Mexico Marekani, na imeelekea katika nchi ya Uingereza katika bezi ya Royal Air Force Lakenheath, na manake sio tu kuelekea pale, lakini vile vile imebeba sehemu ya tactical nuclear weapons, imebeba baadhi ya silaha za kinyuklia kupeleka katika bezi husika. Lakini vikiachilia mbali kupeleka katika bezi husika, Marekani vile vile imetenga takriban dola milioni 253 kwa lengo la kuboresha bezi husika ili iweze kuhifadhi silaha za nuclear, pamoja na kwamba ni tactical nuclear weapons, ni sio zile strategic nuclear weapons. Nikisema strategic nuclear weapons maana yake ni zile kubwa ambazo zinaweza kuleta madhara makubwa kama ile iliyotokea kule Hiroshima na Nagasaki kule Japan. Lakini tactical nuclear weapons maana yake inakusanya component za nuclear, lakini inaweza kutumika katika hizi vita za kawaida, hizi conventional war, inaweza kutumika hizo tactical nuclear weapons. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna silaha za nuclear zimepelekwa katika nchi ya Uingereza baada ya kuwa ziliondolewa mwaka 2008. Na hii inawezekana ikawa ni majibu ya kile ambacho kilifanywa na nchi ya Urusi mwaka 2023 baada ya Rais Vladimir Putin alipopeleka silaha au nchi ya Urusi ilipopeleka silaha katika nchi ya Belarus ambazo zilikuwa ni tactical nuclear weapons pia katika nchi ya Belarus, kama ni sehemu ya kuonyesha kwamba na wenyewe wako imara katika kufanya masuala ya ulinzi na kuonyesha kwamba Marekani hili la kupeleka silaha za nuclear, tactical nuclear weapons katika sehemu ya Royal Air Force pale Uingereza, kilichofanyika wakati ndege ya C-17 inakwenda, maanake katika ndege kuna kifaa ambacho kikiwekwa on inaruhusu rada ziweze kuisoma ile ndege. Kwa hiyo inaonekana walifanya vile maksudi ili Urusi wapate habari kwamba C-17 ikiwa imebeba tactical nuclear weapons ambao ni B61 au B62 12 inaelekea katika nchi ya Uingereza. Maana yake sasa hivi tunapeleka baadhi ya silaha zetu na nuclear katika sehemu ya bara la Ulaya. Ina maana ilikuwa ni message ambayo wamejaribu kuiengineer maksudi kuweza kuipeleka katika nchi ya Urusi ili kuipa habari kwamba kuna kitu ambacho tunakuja nacho ambacho inawezekana kama ni kikubwa zaidi kuliko vile mnavyojaribu kuchukulia. Ukiachilia mbali baadhi ya movement ambazo Urusi Marekani amekuwa akiendelea kuzifanya kama katika upande wa bahari ya Pacific kufanya baadhi ya mazoezi ya kijeshi, lakini vile vile kwa program za siku za nyuma kama kupeleka baadhi ya nyambizi ambazo zinakusanya, tunasema zina uwezo wa kubeba silaha za nyuklia katika nchi kama ya Australia, kitu ambacho vile vile ni makosa kwa sababu nchi ya Australia ni nchi ambayo haizingatii kwamba ni nchi ambayo ni katika nuclear state au nchi ambazo zina silaha za nyuklia. Lakini Marekani inaonekana kwamba kwa kutumia mpango wa AUKUS ambao unakusanya nchi ya Australia, Uingereza pamoja na Marekani, walipeleka kule silaha, walipeleka kule nyambizi ambazo zinakusanya silaha za nyuklia, ukiachilia mbali baadhi ya program ambazo zilikuwa zinaendelea katika eneo la Japan na mipango ya kuunganisha visiwa ambavyo vinazunguka sehemu kama za China na hata sehemu kama za Urusi, maanake kuanzia kule Japan, South Korea kuja Philippines au Japan kwenda visiwa vya Guam kushuka mpaka Indonesia kwa kutumia mipango kama ya Island Chain Strategy. Maanake Marekani inaonekana kwamba wako bize katika engo zote kujaribu ikiwezekana vivyo kuizunguka nchi ya Urusi, pamoja na kwamba katika siku za karibuni ilikuwa inaonekana kwamba katika siasa za Rais Donald Trump alikuwa hakubaliani na huu mpango wa magharibi hasa wa kutumia nchi kama Ukraine kwenye kuidhoofisha nchi kama ya Urusi, lakini baada ya kupata hakikisho la kibiashara kwa sasa hivi inaonekana kwamba Marekani ameanza kupita forefront, ameanza kupita mbele na kuanza kutengeneza baadhi ya mipango ambayo hatuna uhakika moja kwa moja kama inaweza ikafanikiwa, kwa kuzingatia kwamba kama ni vikwazo vimeshatumika vingi sana, lakini mpaka sasa hivi inaonekana uchumi wa Urusi unakuwa zaidi kuliko nchi nyingi za Ulaya. Na ukiachilia mbali hapo, hata katika upande wa silaha, nchi ya Urusi bado inaonekana kwamba inazalisha silaha takriban mara tatu au mara nne ya vile NATO ambavyo wao wanazalisha. Kwa ina maana hata kama ni mipango ya kuendelea na program ya kuidhoofisha Urusi kupitia mpango wa Ukraine, bila shaka inawezekana ikawa ni mpango wa mbele, na ukizingatia pia kwa dalili nyingi zinazoonyesha kwamba Rais Vladimir Zelensky kuna uwezekano mkubwa akatoka pale madarakani, na hili limeanza kuashiriwa zaidi baada ya kuleta sera ya kutaka kuichukua NABU na SAPO, taasisi ambayo inaitwa NABU na SAPO. Na NABU maana yake ni National Anti-Corruption Bureau of Ukraine. Maana yake ni taasisi ambayo inahusika kwenye kupambana na masuala ya ufisadi na hususa wa watu ambao ni viongozi wa juu au watu maarufu katika nchi ya Ukraine. Na SAPO maana yake ni Specialized Anti-Corruption Prosecutor Office. Vile vile pia ni taasisi ambayo inahusika, lakini yenyewe inaegemea zaidi katika upande wa masuala ya kisheria, lakini taasisi mbili ambazo zinashirikiana kwa pamoja. Ni taasisi ambazo ziliundwa takriban mwaka 2015 baada ya kufanyika mapinduzi ya Maidan pale katika nchi ya Ukraine, na ni taasisi ambazo nchi za magharibi zimekuwa zikicontrol zaidi Ukraine kwa kutumia taasisi hizi mbili, na ndio maana Rais Vladimir Zelensky alipotaka kuzichukua kuziingiza katika upande wa serikali, reaction ikawa kubwa. Umoja wa Ulaya wakamwambia tutazuia takriban dola bilioni 1.7 iwapo utakusudia kuchukua hizi taasisi mbili kuziingiza katika upande wa serikali, maana yake unataka ziwe ni taasisi ambazo zimebana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba alichoahidi Vladimir Zelensky ni kuzirudisha kuwa ni taasisi ambazo ziko huru, kwa maana zinapokuwa ziko huru, nchi za Ulaya ndo zinaweza kuicontrol zaidi nchi ya Ukraine, aidha kwa vitisho au kwa vitu mfano wake, kuzingatia kwamba hizi ni taasisi ambazo zinachunguza masuala ya corruption ndani ya nchi ya Urusi, lakini vivyo ni taasisi ambazo wafanyakazi wake wanapata training kutoka katika taasisi kubwa za Kimarekani kama FBI, lakini vivyo wanapata misaada na training kutoka katika taasisi kama USAID na mfano wake. Kwa hivyo kinachoonekana mbele ni kwamba kwa sababu ya utata ambao umekuwa ukiendelea, ambao inawezekana labda sasa hivi kwa Marekani kurudi ukawa umekuwa solved kwa kiwango fulani, na utata mkubwa ulikuwa ni kwamba Urusi hawamtambui Vladimir Zelensky kwa sababu muda wa Vladimir Zelensky ulishaisha toka mwezi wa 5 mwaka 2024, na kubaki kwake madarakani maana yake kunazuia makubaliano yote kuweza kufanyika, kwa sababu iwapo atakubaliana na makubaliano ya amani ni lazima yasainiwe na head of the state, lazima yasainiwe na kiongozi wa juu wa nchi. Kiongozi wa juu wa nchi Vladimir Zelensky, wa Urusi hawamzingatii kwa sababu katika katiba ya nchi ya Urusi, ya nchi ya Ukraine, maana yake ni kwamba muda wa rais unapofika hakuna namna ya kuongeza. Hata kama nchi ipo kwenye crisis, ipo kwenye matatizo, maana yake bunge ndio litaendelea kuiongoza nchi husika. Tofauti na nchi kama Israel ambayo inaonekana katika vipindi kama vya vita, uongozi hauwezi kubadilika kwa urahisi, na ndio maana unaona kwamba Benjamin Netanyahu amekuwa kila siku anajaribu kwenda katika vita moja na katika vita nyingine ili kuendelea kuzunguka isifikie hatua ya kufanya uchaguzi au kufanya kitu chochote. Lakini katika nchi ya Ukraine iko tofauti. Kwa ina maana muda wa Rais Vladimir Zelensky ulishaisha toka mwaka 2024. Na badala yake ni kwamba kwa sasa hivi Urusi wenyewe hawamtambui Vladimir Zelensky. Lakini wakati huo huo nchi za Umoja wa Ulaya zinamhitaji zaidi Vladimir Zelensky ili vita iweze kuendelea, kwa sababu kinyume na hapo, ikiwa declared kwamba Urusi wameshinda ile vita, maana yake inaweza ikasababisha kuanguka kwa nchi za Ulaya au kuanguka kwa nchi ya Marekani, kwa kuzingatia kwamba dunia itaona kwamba kumbe Marekani au nchi za Umoja wa Ulaya haziwezi kumpa mtu ulinzi, lakini Urusi wanaweza kumpa mtu ulinzi kama wameweza kuzishinda nchi zote pamoja na Marekani katika mpango waliokuwa wanaupigania. Maana yake ni kwamba tukiungana na nchi kama ya Urusi tunaweza kupata ulinzi. Ndio kitu ambacho nchi za Umoja wa Ulaya wanajaribu sana kukiepuka kisije kikafikia katika hatua hiyo. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo, Marekani wanaweza waka opt waje viongozi wengine kama kina Arsen Avakov alikuwa waziri wa mambo ya ndani katika nchi ya Ukraine. Amekuwa akizungumzwa zaidi kwamba inawezekana akachukua nafasi ya Vladimir Zelensky. Lakini katika mazingira ya namna hiyo, unapomuondoa Vladimir Zelensky, maana yake anayekuja inawezekana akakubaliana na mpango wa amani baina ya Ukraine na nchi ya Urusi. Kama atakubaliana na mpango wa amani baina ya Ukraine na Urusi, maana yake ni kwamba hesabu za Umoja wa Ulaya pia zitaendelea kuharibika. Hesabu ambazo wenyewe zinataka Ukraine iendelee kupigana na nchi ya Urusi. Kwa hiyo inawezekana kuna mkanganyiko unaweza ukajitokeza iwapo tu itaonekana kwamba mission inayoandaliwa ni kumuondoa Vladimir Zelensky. Na hasa ukizingatia tarehe 30 na 31 ya mwezi huu wa 7, tunategemea kwamba kutakuwa kuna maandamano mengine yatakayofanyika ndani ya nchi ya Ukraine ambao hatujui lengo lake hasa itakuwa ni kwa sababu ya masuala ya anti-corruption, zile taasisi za kupambana na masuala ya vita ya ubadhirifu au ufisadi, au ni kwamba hawamuhitaji tena Vladimir Zelensky awepo pale alipo. Kwa hivyo kiujumla ni kwamba ni jambo ambalo tunaona kwamba kuna movement yake zimekuwa zikibadilika, pamoja na kwamba nchi za Ulaya zimeamua kutumia fursa ya kifedha ili kuendelea kuivuta Marekani waendelee kubaki nayo, lakini hatuna uhakika wa moja kwa moja kwamba maslahi ya Marekani yataendelea kuhifadhika kwa kiwango gani, pamoja na kwamba wamekubaliana katika hilo, yataendelea kuhifadhika kwa kiwango gani, na kusogea mbele kwa Marekani katika hili, je, litaifanya Urusi iweze kurudi nyuma? Na ukizingatia kauli kama ambayo imezungumzwa recently pia na Dmitry Medvedev ni kwamba ili tuweze kufikia mwisho katika makubaliano ni lazima Urusi iweze kufikia katika malengo yake. Na malengo yake ni nini? Malengo ambayo tulikuwa tunazungumza siku za nyuma kwamba Urusi mpango wake mkubwa kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanaichukua eneo la Novorussia, maeneo ambayo actually yanapatikana upande wa mashariki mwa mto Dnieper. Kwa hivyo bado tuna muda wa kuendelea kuangalia movement hizi na tukitaraji kwamba inawezekana katika siku kadhaa mbele tukapata taswira iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.